Ambaye naimba kitu fulani na Mungu ana manifest kwa hiyo line. Sio ni ajabu. Nitari tena tutaika. Kwa Yesu akaona kama ni I think dada leo umepokea, lakini usiwahi rudi nyuma tena. Amen. Angetengele tari tena taita. Na Bwana akakutembelea. Sawa, pamoja nasi pia. Si Mungu pamoja nasi. Si ni Emmanuel. Bwana asifiwe sana. Tumesema nyitari tena tetaini na tunaona hiyo hiyo. Na ilikuwa ya leo. Ya nitawapa leo maandiko ambayo mmesoma mara kutoka 101. Amen. Sema Luka. Luka 8. Beti ya kwanza. Ya kwanza. Amen. Many women ministers to Jesus. Many women ministers to wanawake wengi walihudumia. Hata nishangaa sana. Kuna wengine when somebody ministers to you in substances, in substance. Kama Biblia nilikuwa na karatasi, akasema vitabu. Afadhali kitabu. Kwa sababu karatasi naenda kufanya na hii paper. So na kina nini? Na kwa hiyo kitabu juu andika Adonai Fellowship.
Yeah.
Andika Adonai Fellowship.
Adonai Fellowship.
Unaenda kuandikia notes ya Adonai Fellowship.
Ni symbol. Symbol vile.
Because kila fellowship na style yake ama namna gani? Amen. Umepata Luka 8:1, many women ministers yangu.
8 sema Yesu na watu wakamfuata. Bwana.
Luka 8, Luka 8 kama Luke 8.
Luka 8.
Wakaponywa. Hao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana wake Herode.
Kwa Bwana asifiwe sana. Waliokuwa wakitumia Kristo kwa mali zao. Nilisoma hii kitu asubuhi nikasema ala, sema ala. Na sasa nikashangaa Yesu alikuwa na wanawake wengi sana akifanya kuwahubiria na kufanya kazi ya Bwana pamoja naye. Yesu alitembea na wanawake wengi sana akifanya kazi ya Bwana. Yesu alitembea na wanawake kufanya kazi. Ile kitu nashangaza ni Mary Magdalene ambaye Yesu mwenyewe alitoa pepo ngapi? Baadaye akatembea pamoja naye akifanya kazi ya Bwana. Akitembea pamoja naye akihudumia Kristo Yesu kwa substance. Amen. Substance ni nini? Sema maji, sema soda, sema biskuti. Alihudumia substance. Hebu nataka uchukue hiyo kitu vizuri sana. Amen. Because kuna story kwa watu ya kwamba hata kuna vitu naletwa kanisani, huwezi kujua watu wameleta kwa gani, ameleta akiwa na gani. Vizuri pia kunywa maji ovyo, kule vitu ovyo, nini na nini. Kuna maneno kama hiyo, sijui kama mmesikia. Niliposema nikashangaa. Kama Yesu alikubali yule mtu alikuwa na pepo saba. Tuone labda kama mke wako angekuwa anatoa pepo. Yaani huyu alitolewa pepo saba. Na huyu ndio anakuja kupelekea Yesu soda. Nataka tufuate Biblia vizuri. Bwana asifiwe sana. Tusije tukalete fujo ya bure. Atipisho wanatembea na wanawake tu. Nimeshangaa Yesu alitembea na wanawake. Kama Yesu alitembea na 10, inafaa nitembea na 20. Nikifanya kazi ya papa. Amen. Bwana asifiwe sana. Hii kitu ni ya kitu gani? I think the problem watu hawajasoma Biblia. Watu wanaenda kwa Biblia wakitaka pahali wanapewa. Kuna unajua kwa Biblia usiposoma vizuri ni context. Kuna vile utaweza kutwist itoshie hiyo sawa na chenye. Watu wanatembea. Nikashangaa Yesu alihudumia na watu wake. Wacha hata kutembea pamoja. Chenye walikuwa naye walimpatia Yesu. Na mwenye alimpatia ni yule alikuwa na mapepo ngapi? Nafikiri sijatembea na mtu alikuwa na pepo saba hapa. Ama bado tutana naye. Mama Mary, huko na pepo saba? Huna. Labda ilikuwa moja tu ile ya ile symbol. Ilikuwa na ngapi orijo? Labda moja tu. Jemerike. Kitu nyata. Labda moja ama nusu. Nashukuru Bwana anatembea na mama ambaye hakuwa na saba. Shukuru Mungu sababu Mungu amenipatia wanaume tunasoma. Lakini hapa wanasema alitembea Yesu. In fact the title hapa soma hey, oh, kumbe tunakuja kustu. Na shetani ya wanawake ilianza hata wale tenashara wake. Wale apostles wake. Walikuwa na stories kama hizo. Walikuwa na stories. Yesu anaenda anafika pa. Yesu akaenda kidogo akakutana na mama mmoja alikuwa anachota maji. So mnakumbuka story? Yes. Akaongea naye, akamwambia mimi na nyinyi hatukawi vitu, mimi siwezi kupata maji. Akaendelea kuongea, wale wanafunzi wa Yesu wakarudi kutoka kutafuta, wakarudi. Najua ni nini walisema? Ai, Yesu anasema nini na yule mwanamke? Hii shetani ilianza mwanzo. Kwa Mungu na mama. Haikuanza jana hii ya wana sijui ngongo. Ilianza toka mwanzo. Ngwa moyo ne Yesu akorgoni. Si Yesu alikuja kutafuta wakina mama waokoke, wanaume waokoke. Mbona tukitafuta maswali ni kwamba tunafanya nini nao? Wanafuatafuata ya nini? Watumishi wa Mungu tuendelee kusonga na kazi. Hii kazi ya Bwana si rahisi. Chenye ilifanyika na Kristo lazima itafanyika kwetu double. Lakini tusonge katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na ile kitu imenipatia moyo hapa ni kwamba mmoja anaitwa Mary Magdalene, alikuwa na pepo ngapi? Lakini alimhudumia. Umefukuza kwa na pepo saba anakuletea maji.
Nasema kwanza damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tutakiri damu ya Yesu mara saba. Inge maura tinges labda hiyo pepo ilirudi iko hapa iko hii maji. Kile kwa ibulono.
Lyonotin kisochin kora.
Wanga kanam kulenji, wanga kanam kulenji, wanga kotuch wanga nyo ng'ony kokait. Alikuja akafunua hiyo maji ikifika hapa. Mwa korotikab Jesu angoro. Korotikab. Bwana asifiwe sana. Mimi niko na ujinga moja. Amina ya kuanzia leo. I really trust in the word. Mimi nikipata chakula imewekwa kwa meza mimi nakula kweli kweli. Nikifanya nasikia ting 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 najua imekuja, imejaa. Sitaki story, siambii story ati sijui kitu gani na hii maombi mimi na when I speak a prayer, I sanctify the food. Amen. Mimi nafanya, mimi naomba nini kama baadaye nasema ngwa angalia. Ngwa afadhali maombi kae basi. Jana mwenye ngwani, kwanya gosusu ngwa wanga. Kwa kai kuma yo kama sasa. Afadhali kama sikuomba, Bwana asifiwe sana. Lakini if I have sanctify, we speak a sanctification. Tunanena utakaso kwa. So when you speak a sanctification, tosha hiyo. Bwana kuja kutuambia tena wanga le kurkungu. Kuto mi gorge for some months kuma moy kurkungu. Amu mi animals, amu kuna animals wanangojea chakula. So wanang'ang'ania pia zingine kuku. Lakini kama tumbo iko sawa na umeomba, nini story ya nini tena? Bwana asifiwe sana. Huyu mama ambaye Yesu alitoa pepo saba alikuwa mmoja wale ambao walikuwa wanatembea pamoja na yeye. Na nilipenda sana pahali amemalizia sema he served in substance. Nasema nini hapo kwa mwisho? Kwa mali zao. Mali ni nini? Si ni pesa zenu. Ukinilete biscuit tabuna tabuna teremsha na maji mpaka saa 10 sababu hapo utatoka saa 10. Si nitateremsha naye. Hata kama nilitoa pepo kwako, umeniletea chakula. Si mimi nashika I sanctify and I eat. Na nashukuru Mungu wetu. Umeimba wimbo mzuri sana. Yitari tena tetaita. Hata kwa chenye hatuelewi na hatujui, Bwana anasimama na sisi. Town Church siku moja na akina mama Town Church walisanya pesa 5,000. Wakasanya wakasanya ikatosha 5,000 akaweka kwa pasha. Tena wakaniletea. Nikashika, nikaweka hapo. Nikakula kabisa yote. Kumbe hiyo pesa ilikuwa ya shetani. Mungu akaniambia mtumishi wangu shika namna hiyo pepo nikalipoa. Hey, okay baba yangu. Akasema nililipua. Uliposhika tu namna hii, weka moto, hiyo kitu ilikuwa ndani yake. Na pesa ikawa pesa. Nikaja nikatangaza kanisa nikaambia wale mlilete 5000 ongeza sasa. Niko tayari. Ongeza vitu niko tayari kurarua sasa. Hapana cheza na mimi. That is why naambia nyinyi niko na ujinga. Kama nataka tukutane naye sasa, tutaonana naye. Naenda anajua kazi bado niko naye. Basi. Toma baadaye nane. Toma kero kero. Bado. Bado. Megari latina kabisa banda. Bwana asifiwe sana. So magimuon niko na imani tosha ya Kristo Yesu. Kama ni mzinzi wangu naenda na muona baharini tena. Kwa nini imani yetu iko nusu? Kama tunajua anatulinda, yeye ni mwokozi wetu, yeye ni mwokozi. Dai vita tena iko wapi? Kilo tangu hivi. Kila ngocholo yani.
Le me.
Ila ni meza mama so and so. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia hiyo fast tena mpaka hapo tatu. Nilipata tu nikasema je niwape hiyo kwanza, alafu niwaone. Anzia moja.
Ikawa baada ya hayo, alikuwa akizunguka ufalme.
Zunguka kwenda pale ulianza. Pale pale nilianza. Kweli nilianza ronda hapo. Mrembo yangu karibu afike. Kuna mrembo yangu karibu. Yule mrembo wakati nilikuwa chini ya miti pale aliniona Wednesday akaleta maneno, akaleta mpaka nikajua, nikapata dada yake moja jana. Angalia namna hii nikapata ni na nikashangaa tena sababu shetani nikapata amefika tena. Na nikasikia sasa baraka ambaye nilipata. And then kiendelea kuhubiri nikaangalia namna hii nikajua oh, wakati ya kupatia kupeana yote ni saa. Nikamwambia dada, tumekuja mrembo yangu na nilikuwa nimekuleta ndani mbele akaongea na watu. Akarudi akakaa. Nikamwambia hey, simama basi. Kumbe hiyo baraka ya ndugu yako mama yako na kila mtu ni saa hii unaanza kupokea. Simama haraka. Alishinda kusimama, watu wanapata kama ameenda chini kwa kiti, karibu avunje kiti. Alipingirika na akapokea saa hiyo atafika saa. Nitakuja kuringa naye, ngoja tu. Bwana asifiwe sana. Yesu akatembea akihubiri. Tena alizunguka, zunguka. Napata vizuri? Kusunguka, sunguka. So sio ati nimetoka tu kwa hii tunakuja hapa pale. Hapa pale. Nataka nikitoka hapa kama kuna mtu hapa niende tena nimuombe, na nisunguke tena, na nisunguke, na nisunguke tena. Zunguka tena. Zunguka ukihubiri injili ya Kristo Yesu. Wacha kuwa cheni ati lazima leke ya butu yetu.
Naenda kuweka Biblia, zunguka ukifanya kazi ya Bwana. Biblia inasema Yesu alizungumza injili ya ufalme ya Baba yake. Sema na ufalme itakuja watu namna gani bila kufunza mambo ya ufalme. No, you bring the king by being. Unafundisha mambo ya ufalme na hapo inaingia. Hebu endelea tumalize kwa hata na utop kwanza. Na mbili alikuwa pamoja naye. Niliposoma hapo nikakasirika kidogo. Najua nimemwambia pastors yangu kuna Adonai Fellowship. Wekeni bidii mkuje hata na. Nimemwambia pastors wangu, I have 6 7 pastors. Okay, mwingine. Yangu mwingine pastor ya Pelpa. Pastor anafanya kazi. Kwa sasa utaenda kushtuka amefika. Isaya anakuja saa ingine. Isaya achili si mkutano wetu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru alikuwa pamoja na ambao waliwaita aka na moja. Joanna wife of
Joan mkewe Joan, not Johanna.
Joanna
John. In English, John.
I N A mwisho.
Joanna.
Ngozi weza kujulikana Joa.
Joan.
So labda Joanna, the wife of Hello and Susan and Susanna and many others. Na wengine wengi, Bwana asifiwe sana. Walikuwa pamoja na Yesu akihudumia kwa sasa mali yao. So mle soda, mboga na hii mboga kienyeji. Si wanawake wameleta. Mimi napeleka. Haya. The parable of the sower. Ila mimi naanza kuhubiri. Hebu soma sasa.
Mkutano mkuu ulipokutanika
Mkutano mkuu ulipokutanika, unasikia?
Kingotuiyo.
na wale waliotoka mji wa alisema kwa mfano. Mpanzi naye alipokuwa karibu na njia ndani wakati zingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba.
Mwenye mwamba, mawe.
Zingine zikaanguka kati ya miiba, mea pamoja nazo.
Sikiza. Lakini Yesu kwa akili yako huwezi shinda. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini Yesu alikuwa anaongea kwa parables, kwa methali? Kwa nini aliongea kwa methali? Akauliza Bwana Yesu, unaongea ili wale wakupotea na kuokolewa. Kuna watu Bwana amewapangia waokolewe na wengine wakupotea. Amen? Pia wale wakupotea watapewa uwezo wa kusikia tu kwa kichwa. Wale wa kuokolewa wanasikia kwa kichwa. Then they have understanding that leads. Have understanding that leads. Unasikia kwa kichwa yako, inaingia ndani ya moyo yako, unasikia kupenda amen. Unasikia kupenda kuweka kama ufahamu ndani yako kwanza. You really understand it. And then that understanding leads you obey. Mimi kuona unashangaa hivi kwa nini mtu anapiga namna hii? Kuna watu wengine kazi yao ni kusikia tu na wanasikia kwa kichwa. Hapo tukiendelea, hey, nimeruka mbele. Bwana asifiwe sana. Kuna kusikia neno la Bwana. Nikiongea leo, nikihubiri leo, nyinyi mtasikia. Amen. Na naomba 100% of us wapate kuelewa neno la Bwana inawaelekeza katika kutii neno la Bwana. And that is now. Now, ameeleza kuhusu mpanzi ulinde nikikose. Bwana asifiwe sana. Ametoa mfano ya shamba ngapi? Nne. Bwana asifiwe sana. Shamba ya kwanza ilikuwa barabara, ilianguka kwa barabara. Amen. Nyingine ikaanguka juu ya mwamba, juu ya mawe. Na hata ikiwa juu ya mawe, at least kuna mchanga kidogo na maji kidogo. Amen. Shamba ya tatu ikawa mwiba kama hizi vitu. Akasema ilianguka katikati ya hizo. Wakati mahindi inajaribu kumea, hata hizo vitu inamea pia. Wanang'ang'ania chakula. Alafu shamba ya nne ya mwisho asema iko shamba kama hii. Amina. Najua kwa nini mimi narudia hii neno ya siku ya leo. Ni neno tulipewa town church. Akasema hiyo mafundisho. Town church. Mungu akasema hiyo mafundisho. In fact hata kabla tuanze akasema na mafundisho nimeandaa. Na kitu moja nimeelewa. Chakula ikipikwa jana, itaweza hata kuliwa wiki moja itakuwa chakula. Tulikula jana. Kaona hata wangu wa leo Adonai. Kuharakisha hii maneno. Mungu akisema ni chakula ya leo, si hata ni ya kesho pia. Mangetu Mungu yena kibete shila. Now, akarudi akasema now. Ukirudi mbele kidogo anaeleza sasa kuhusu mafundisho inamaanisha nini? Iko mbele kidogo. Namba 9. Sema.
Wanafunzi wake wakazijua siri za kwa mfano mifano, ikiona wasione na wakisikia wasielewe.
Now, sikia hiyo maneno sasa.
Kamata kwa Kijerumani. Somane je college no. Kale kikikubetya.
Teben amun alamanik chepto ak kile konok okwek ung'utik bo bounotet.
Amalaiki mutik. Kakikonon okwek echek chekite ung'utik
Ako kikimwochi alak en konunoik,
Kikimwochi alak en
Ehe.
yekertoi komokere kiy,
Okoso ana ochuchuni lo.
yekose komonoe.
Kokolion ne? Kikikonech alak kekas ak kenai. Kikochi alak kokas amanai. Kokas komie. Bichi nemakas yon. Kerchino.
Yekertoi komokere kiy, siyekose komonoe.
Asikaso asikoyekerto komokere kiy. Cham ko chepyosok kamalul no bakere amakere. Kalap ne konyek. Kakochut. Asingokere komalionen.
Komokere kiy.
Asingokere komokere kiy. Akongen ole kere kiy nemi, naona wanaona chenye iko lakini haoni. Hapa kuna maneno. Ngokose kolionen testao.
Kose ko.
Asingokose kolionen. Kitechin mogonjo amakose. Kitechin kokose anan manai kole kokile. Kotor kit nekirokto. Chi kole ngosisikei chito ne berber kole. Nana kono example ne. Kono ale akwa berber kotonon boiyondoni ko ng'om. Kesisikei ne berber. Ine ne berber en echek. Onae ne ole aberber ana berber boyondoni. Kor kekochi nafasi kong'alal. Uo. Kanekta buch en koroi. Uo. Mwoe ng'olyotab Jehova kole immediately kelelen nene ocheng kirokto. Kaam ko kirokto abusnani. Kakanekta buch ak moet buch kotonon kole. So nataka kueleza jambo moja. Kama una hakika kwa chenye unasema tu. Komeke exactly. Kwa kaikai isisi. Ingen yesisi ile makina berber na ingo. Sasa ukiulizwa tu na smile. Because kwanza unaelewa nini? Kuriwe wakati unaenda nyumbani wale waliongea kwa yake na na tenywa. Kuni kikesi ke kumonge chi kole berber na ingo. Makaikai kunoto. So swali kiulizwa hapana jibu haraka. Bwana asifiwe sana. Ketini alida.
Ninyi mmekuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mfano, ili wakiona wasione, na wakisikia
Bwana asifiwe sana. So wakati wa Yesu wamepewa kusikia na waelewe. Waone na waelewe. Waone na waelewe kabisa ni nini. As it is. And they hear as it is and they understand. Wamepewa. Najua siri moja ni
Kuona.
kupewa. Kupewa, kuelewa. So bila Yesu hatuwezi kweli. Because nasikia all the time I keep up na kwa. So bila Yesu hatuwezi. Amen. Wanafunzi kuuliza Bwana Yesu, mbona inakuwa hivi? Nyinyi mmepewa kufanya nini? Na mimi naomba Mungu siku ya leo kama uelewi, mwambie Yesu akusaidie kuelewa. Yesu umekuja. Msimiano mama level. Eh?
Sia ndiyo wasikiayo, sisi wasije
Kiza wasije wakaamini kuokoka.
waoka.
Unahubiriwa neno la Bwana. Inaachiliwa namna hii. Definitely inaingia ndani ya moyo wako. Ikiingia ndani ya moyo wako haina kazi, bado haijakuwa na kazi. Amen. Bado haijakuwa na kazi. Because bahati mbaya shetani ache achukue saa hiyo. Iche ukaelewa na upate. So salvation, you receive the word of God, yaanze kukita mizizi ndani yako. Amen. Uanze kufikiria weko na yaanze ku grow, you start to grow. And naona ni stages kwa hii. Wokovu si ukombozi si ama na ukombozi ya salvation sio it's not instant kitu hapo hapo. It's a process. Sasa it's a stage. Sawa na mtoto. Mtoto akizaliwa amesawa.
Mikakati.
Mpaka miezi akaja ikawa sasa mzaliwa kama mtoto. Sawa. Sawa pia na hii neno inaingia kwa kichwa yako. Amen. Inateremka kwa moyo wako. Unashikilia mahali pale. You start to have knowledge of it. Amen. Na hiyo knowledge kujua hiyo inakuelekeza katika kujua yako. So kumbe wakati tunahubiri tukiwa kanisani neno la Bwana imekuja. Naomba kabisa kusitokee hata moja ambaye neno shetani kuiba kabla. Sasa shetani anakuja kuchukua. Hapa nimesikia vibaya. Amen. Now the Bible is this. The seed is the word of God. Those by the wayside are the ones who hear. Then the devil comes and takes away the word out of their hearts, lest they should be. Neno ikikaa ndani yako naanza kuwa. Amen. So kuna wengine neno ya Bwana ikifika, shetani anakuja kuiba hiyo neno. Shetani ataka hata moja. Sote tutatana so that we now. Endelea.
Penye mwamba nao hawaamini kiwango kidogo
Bwana asifiwe sana. Hapa mbele. Hii ni mwamba sasa. Kwa hata kwa mwamba kuna mchanga mchanga kidogo. Naweza kuwa. Fananisha hao na watu wa aina gani? Watu ambao wanasikia neno na baada ya kusikia wanafurahia. That's the most important. Na? Lakini kitu kidogo tu ikuje. Ufike nyumbani mwambie, umbwa hii umetoka wapi sasa hivi? Hey, nilikutana na kitu hata siku. Coach, mbona mimi aliniita huko? Siendi kuacha hiyo mkutano.
Kai wacha basi, wacha nikae. So unaona? Amen. Kidogo tu umetukana mbwa hii umetoka wapi hata ndama uchapata wapi chakula uchapika chakula. So umetusiwa tu kidogo. Na sababu sasa hata wewe pia ilikuwa sema hapana kama mwingine ananiambia najua sijui na mbona. Nini ilifanyika? Ati wale watu walitoka Kemekale ni sema wasende nikaona wacha ni karibu mtukane wewe ni ng'ombe. Mbona nafikiri wewe ni mjinga kiasi kwani kama wewe ni yani walisema ulifanya chenye unajua ukufanya, amini ulifanya na ukufanya ujinga ukakaa. Mbona tunakuwa na ujinga kanisani? Walisema umefanya chenye unajua ukufanya. Amen. Mbona anachukua kwa ndani ya moyo wako na sababu ya tafadhali. Hata tena ni mzuri. Ongetaka ichengia ndani magarano. Tutafute mnyama mwingine kama nilipatia jina mzuri huyo.
Ngiri nombo timin.
Ngiri brother, ngiri ndio hiyo. Hiyo ngiri hiyo.
Ngiri.
Acha nitaenda kupigia simu. Kaambia nikupatia.
Warthog.
Nitapatia nimepatia jina mzuri.
Hiyo
Bwana asifiwe sana. Wataweza kusema ulifanya fanya. Na hiyo inakuwa sababu ya kutokuja kanisa.
the ugliest animal in the world is the one warthog.
Sema watu. Kiswahili watu inaitwa nini?
Ngiri.
Ni ngiri eh?
Ngiri meno na
Na kwa Kikale? Kwa LP. Ni ngiri inaitwa ni kwa Kikale? Kwa Kikuyu?
manguruwet bwana nebo timin.
Najua Kikuyu anajua hiyo mnyama. Kuna mmoja aliniambia, wacha nilikuwa mzee alisema usinamia. Nasema kuna hilo neno naangalia kwa ile mingi ngiri naanza kuangalia namna hii. Yaani anatoka kama sana naenda na kichwa yangu.
Tana
Akitoka huko ndani hata huwezi kuona ni huyu, utasikia tu wa.
mamache
So kwa Kikale hatujui hiyo. Hebu nataka tuende tutafute, nataka ni next time. Sitaanza kuhubiri mpaka niambie ngiri. Kwa Kikale. Sasa Bwana asifiwe sana.
kwa dictionary.
Na wale ambayo Amen. Bwana asifiwe brother. Na akasema kuna watu wa aina ya pili sasa ambaye mioyo zao ni kama mwamba. Wanasikia neno na wanafurahia neno kabisa. Wanaifurahia. Hata akirudi nyumbani anasema tulihubiriwa leo ilikuwa smart kiasi gani. Amen. Hakika amefurahi, ameenjoy preaching. Amen. Lakini kidogo hata wiki kama nilikuwa nahubiri kusameana. Hata the following day ako na adui kweli. Pastor, najua nilikasirika jana sikuja kwa hiyo fellowship ya Monday. What happened? Nilikuwa nahubiria pale kwa mlima on Sunday. Si leo ni Monday, si nilikuwa jana. Nikahubiri kuhusu hiyo. Leo sasa hajakuja kanisani sababu kuna dada mwingine najua alichomoka tu namna hii. Nikakutana ile adui yangu pastor. Nikaona huko mbele haitakuwa sawa. Adui gani tena? Jana nilihubiri kuhusu kusamea maadui zote na kuwaombea. Narudi kuniambia tena ulitoka barabarani ukakutana na moja. Wewe unasikia ni kitu gani? Kanisa la Bwana. Umefunza kuhusu kusamehe maadui zako na kuwaombea. And then nilikuhubiria on Sunday. Leo ni Monday Adonai Fellowship. Nimekutana na the following nakutana naambia pastor najua siku. Ile adui yangu nimekuwa nikikwambia uniombe. Nilichomoka tu akaniangalia kwa dirisha akasema ai hata huku mbele pahali mimi naenda ni kama nikaona tu nikaa nyumbani. Sasa jana tulitubu kwa kukunga watu. Tukasema tuwaombee wote, tuwafungue wote na kubariki. So tusema kila mmoja akirudia. Now nakuja baada ya 2 days nakuja kuniambia kuja kanisani sababu na ulikutana na maadui yako. Na Biblia imesema nini? Kuna wale ambao amen, na hapa anapoteza neno, anapoteza. Naomba tusiwe kwa hii kanisa na tuweke bidii chenye tumefunzwa hapa na kwa makanisa zenu katika Bwana asifiwe sana. Now ya tatu. Haya, ya tatu yo mpanzi alienda katupa siku ya kwanza ilikuwa barabara. Ilieleza hiyo kweli. Ya kwanza ilitupwa barabara. Ikakanyoka na watu na ndege ikafanya nini?
Chukua
Ikaokota, okota. Ikaenda kabisa. Moyo wangu haiwezi kuwa mwamba hata. Nao kuna moyo ya tatu hapa. Neno la tupwa inaingia kwa mwiba. Amen. Ameeleza hiyo mwiba kuwa nini? Hebu tusomee hapo.
kiche.
Isije ikawa story zangu.
Namba 14. Na zilizo miiba ni wale na anasa za maisha
Wasikiza zile pole pole my daughter.
Pole pole.
Wakasonga na shughuli.
Shughuli na mali.
Sema mali.
Mali.
Sema mali.
Mali.
Makonote.
Mogornotet.
Mali.
Mali.
Hiyo mzuri kabisa. Ile nyinyi ambao mnang'ang'ana kwa matajiri. Hata mimi nataka kuwa tajiri. Kuna siku Mungu aliniambia, kile jomo wewe kia bana na chudi kule ntu miba. Hiyo jo kesho soma rabini. Kule ndaki kwa nini kutajiri tome kazi.
Makiyoe.
Hatari mali ya sisi. Lakini loacha ikuje sasa hapo tumeelewa. Kama unaona mtu anatoka pea, kiacha kama ni watu hawajapata. Mali ichakuwa mbele. Mali iko nyuma na kwa wapi? Hako mbele. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia tena. Baada nasema ni wale wale. Shughuli. Shughuli ni kama nini? Pole pole. Shughuli ni kama shughuli ya kwanza. Nini hiyo shughuli gani? Hebu tuseme ile itaweza kuzuia wewe usikuje kanisani. Biashara.
Mingi.
Biashara mingi. Labda kuna vitu ilikuwa natolea Mombasa inaleta Nakuru, lazima ngoje kwa stage.
Enda Friday itakuja Monday.
Labda Monday itakuja Bola Nairobi ifike huko labda, so lazima ngoje for 2. Ni sawa? Sasa shughuli.
Shughuli nyingine ulipigana Mungu akupatia pia lazima upige. Sababu hii hata naenda mpaka saa ngapi? Si amesema shughuli. Lazima tuchimbue tujue hii shughuli ni nini. Yeah? Watoto tena nitaenda kwa shughuli.
Shughuli.
Shughuli, watoto pia taenda kwa shughuli. Mangi kwa misko mwagili niko tibi. Akisikia njaa cha kuchukua chakula. Sijui watu namna gani. Najua wakati yetu tulikuwa wakati kila mtu kwa yake. Hii sosio najua ilikuwa ya nini? Kaa chini. Hii sosio ilikuwa ya nini? Siku hizi ni sosio kwa wale wakuli. Wacha niwaeleze kwa wakati yetu sasa. Sosio kwa yule mtu ana time nyama ya sahani ya mwingine.
Mkorofi kabisa.
Mkorofi kabisa. Kingo miso tai tenga. Si kila mtu kuna sahani yake. Kumbe unajua hii mkorobo hizi dai lantern kama anafanya inakuwa kisa. Yangu pia tu kama taa imezimika. Unashika mboga na wekelea hapa kwa kifunika.
Hata hakuna sahani, ilikuwa ni kibaraita.
So mama anatafuta torch, akishika torch anamulika namna, akipata mkono iko katikati. Sababu mkono ilikuwa naenda nini? Kwa mboga ya kwa sahani ya mwingine. Sikia vizuri. Hii sosio ilikuwa kuchunga mtu asichote mboga ya mwingine. Yaani ya siku hizi ya kuchapa wala hataki kula. Hata watoto wanapenda si ukule. Sisi tulikuwa tukiwekea chakula kwa meza. Mama naomba kwanza kabla hajaleta kwa. Kila mtu macho. Ikiweka kwa meza 1 minute imekwisha. 1 minute tunapitisha kidole kwa sahani.
Hata hakuna meza siku hiyo, ilikuwa ni kibereita, ngozi ya ng'ombe.
Saa ingine tunaweka kirebeta ile ngozi kubwa hivi.
Ile ngozi ya ng'ombe hiyo.
Tuko wangapi? Tatu. Chebia ndio nakata 1 kata ni kwa Musa.
Tena chini hakuwa na meza. Sasa
Ni kuka yule anapitisha kono kontari ya. Lakini siku hizi ati hakule. Hata akisema asikii kula, weka chakula. Hawezi kukonda yule ako na njaa na chakula. Hayo kupembeleza. Sisi tulikuwa umeona tofauti kati ya wakati yetu na sasa. Nimefika wapi?
Na anasa za maisha haya.
So tulikuwa tunasema kuhusu nini nyingine itaweza kusababisha hiyo shughuli ilikuwa nini? Sijui kuna hiyo story. Bwana asifiwe sana. Shughuli. Na shughuli mingi sana ambayo inafunga sisi kutoka kutokuja na shughuli. Na Mungu sikia kanisa. Mungu anaona shughuli ambayo inafaa. Amen. Kama kuna mtoto anataka apelekwe ama ni mgonjwa kabisa anataka kukimbiza ama kuna kitu Bwana anaona na sio kama yule mwingine anasema liacha kuja kanisani because alisema ruka akina so and so paka katoka kwa hata niliposikia nikasema acha nipo. Those are nonsense. Sasa those are no sense at all at all.
No salvation.
Lakini sababu ya ukweli Bwana asifiwe sana. So kuna shughuli, ndani kuna mali, ndani kuna mali. Amen. Unajua kuna watu wanakuwa kanisani, wanaimba kanisani, akioleka tu story imekwisha. Kumbe alikuwa anaimba, alikuwa anataka akioleka full stop. Ale get hapo mojo. Ini no, that is the sense. Unapata kuna kijana anapanga kanisa, anaimba kanisa, akioa tu story imekwisha. Na anarudi tena anaenda hata kukunywa pombe. That's what I'm telling you, ladies ambao mchaoleka. Kama kuna kijana anakuja kanisani anakuja kurukaruka hapa, angalia msuri.
Kimutu nyon ito.
Nyangi mtu anatoa ngoro. Nyani atoa ngoro kanene. Kuto de tika. Bwana asifiwe sana. Amen. Geli kumbe kuna lengo shetani na yeye analeta hizi vitu.
Elimu.
Ile Mungu anatusababisha hivi, shetani pia anatusababisha hivi. Fanya makosa. So hii mali ni mzuri. Amen. Ila nilikuwa nimehesabia mali kuoleka kama namna gani. Najua mwanamke ni mtu anaweza kuolewa anatembea hata 3 months ana Kongo. Oh, ana yeye, eh? Na anasahau saa hiyo alikuwa anatembea na slippers.
Ya blue na red.
Kona ama kona mgugeri ko. Oh, kona ngoyo taka akokoteje ng'onyo hii. Iterterat kabisa.
Maisha.
Hiyo viatu ulienda ukashona, they are very beautiful, lakini ulishona. Yaani anataka ikiraruka kidogo tu natoa unaweka ingine. Na alikuwa anatembea na slippers. Siku moja tu Bwana akambadilisha namna. That's the goodness with you ladies. Utaweza kuwa slippers kesho, tomorrow. Kong na hapo tabia inaonekana. Hapo hapo sasa tabia inaonekana. Bwana asifiwe. Hapo inaonekana kwa request my husband. Nilikuwa my husband nije nifagie kanisa kakataa. Kama ungeomba kwanza kabla hujauliza. Ni haifoko. Sasa amesahau kuomba kuitisha kwa Mungu direction kwa bwana yake. Anatumia tu akili yake sasa. Au kanisa kile hilo kule village. Kwa leo ambacho unaenda kwenda kusafisha kanisa. Kile. Oh. Sorry, yes, my husband. Mungu ngalecho. Anachukua hiyo kama sawa, akuji kanisa. Ukienda kuuliza ungeomba kwanza, ungetuma maombi kwa mume wako ili ukienda kuuliza kuhusu kwenda kufagia roho ya Bwana. Sasa so kabla hajaoleka alikuwa anaomba akituma Roho ya Bwana atengeneze huyu mwanaume ampende. Baada ya kupendwa tena Roho ya Bwana akuze mume wake amkubalie acha afanye Jehova sababisha.
Ongelesha.
Unajua kuna ngumu pia, sio ati mume wetu watu naona zingine sema discipline na Bwana ndiye anaachilia. Bwana anaachilia. Basi mtu mama tuloge ruchinga iliyo ukiotie nunge akikoso. Amina. Mali kole moko na te. Kwa bara ngalalo leo. A lady can maybe pass tomorrow ako. Lakini sisi wanaume we develop our wealth. Tutaendelea tu kujenga mali yetu, kujenga mali, kujenga. Na utaweza kukaa wewe umekuwa mwaminifu kwa kaka kwambia akonye kabisa kupatia. Kwa hiyo kama Mungu akaona umefeli wewe ni msichana. You know what God will do? Huh? He will give you sort of a straight person. Mume ambaye na kwa bahati nzuri ako na mali. Labda baba yake alikuwa na 50 acres, ako na 50 acres JFCO, sema JFCO. Bato imani. Watu wengine kuna shamba kubwa kubwa moja JFCO.
Daktari.
JFC. Kuna 60 acres wapi? Your dad amara wewe ilikuwa hivi. That's your dad now. Dad ya. Nguo mzazi. Kakitaku chito ne. Kakirasa kitaige setaniat kirom. Yani Bwana asifiwe sana. Na ikifanyika namna hiyo, sikia, amesema utajiri ndio anakupeleka Kanani. Ukiwa na ujinga, kufika Chepseon hata hujui kanisa ni nini tena. Hiyo kanisa naanza kusahau. I'm talking about neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Utajiri ambaye inatanganya mtu. Inatanganya watu. Ulikuwa kanisani, member ya kanisa. Kuoleka ukaingia into a rich family. You forget about that. Ngele kwa kile mi pastor chema nyoko mise ngungunye. Ile tai. Pastor ipo kanisa eta ino. Pa kanisa eta ino pastor jo. Kila manyo kwa mise ngungunye. Pa kanisa eta ino. Yaani utaki hiyo stories tena. Sasa hii slab ingetolewa, najua je inataka kuangusha na hiyo kitu. Ya to boyo, nyolu kwa nyolu kwa free. Ingere kwere goristo na nigere ko ibo kole tiajo. Tiaji igere. Kaga kare kole ko ngokuri igere ko ibo kole. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Sipingi utajiri, utajiri ni mzuri, lakini lazima uwe umesimama wewe mwenyewe sawa. Amen. Najua kwa nini haipepi tena. Inge ni wale naye. Amula batigoristo kusi. Usipochunga kwa hii dunia utabeba punda instead ya kwenda.
Unda kubeba.
Habari kama jeshi kule itisheni hekima na nitawapa. Itisheni kuelewa na akili. Longa jandika na kile. Unajua ilikuwa ifungulie tu hiyo tu. Haleluya. Moja utekya ngoma mpaka mkitembea watu wanasema, "Eh, kaka ndio kwa to nunu." Sile pasa ni kule, oh, kwa kile ligi but. Kwa kile ligi but. Bwana asifiwe sana. So kama lole maona makornatet maonoto ani kale mucho emi tune hiyo.
Nzuri.
Kini utajiri by itself. Mwana mai bananda, mabote bananda. Lakini ongenyoru makornatet ne Makornatet nebo imani netai nekenyoru en imanda.
Imanit.
Amen. Dada moja tena hapa 20 years ago akaniambia, "Pastor, najua zamani tulikuwa naenda town tunafanya kuja kununua vitu nini." Akaniambia kuna meza iko kwangu nikiona nilinunua. Kaniuliza nifanye nini? Hata nilishindwa nitamwambia. Sema nikiona meza, ukiona imekana. Sema tulikuwa naenda hii town tunafanya biashara, napata pesa nakuja kununua hii meza. So nikaona kwa sababu nimeokoka afadhali nifanye nini? Nitupe iende kwa. So umesikia kuhusu nasema wale sasa ambaye mahindi ambayo imeanguka kwa miiba ni mtu ambaye utajiri natoa katika uwepo hapo. Natoa katika kumcha Bwana asifiwe sana. Tumpende Mungu. Hata kama Mungu atatubariki bado tuwe na helikopta. Bwana asifiwe sana. Si kuna uwanja hapa, tutaleta helikopta mpaka chini. Watu wanakuja kuona helikopta, tunatwanga injili hapa. Si wataokoka wakija kuona helikopta? Unaona vile utaweza kutumia utajiri kuleta watu katika ufalme. Eh? Saa ingine tunakuja na magari kubwa kubwa, tunaleta biskuti hapa na mkate. Baada ya hii kuna tunatoa matamos kwa hizi magari kubwa, watu wanaanza kupanga laini hapa. Eh? Mkate na chai, sambusa, sausage. Hapa hapa. Wacha mchezo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Na itafika time tukikaribia kumaliza mkutano. Ige bibi kitu ngona shekolo. Minge kitu. Kumene manga leo. Eh? Next time nikamwambia karibuni, watakuja kukaa hapa. Wapokee neno. Na huko ndani iwe pati nzuri nini? Ni shamba mzuri kama hii.
Shamba.
Sio neno la Bwana itamea.
Bwana asifiwe sana. Haya, tunamaliza. Soma sasa ukimaliza hapo.
Na anasa za maisha haya, wasiivishe kwenye udongo mzuri ndio wale ambao na wema walisikia kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia.
Eh? Yeah? Kwanza lazima uwe na moyo mnyofu. Straight heart. Straight heart na neno. Na shika neno na kwanza jenga neno Bwana kwa uvumilivu, patience, kwa kuja, kwa kuweza kungojea. Final thing nilikuwa nataka mpaswe. Amen. Naona hii kitu inaitwa patience. Ngojea. Cha kwa Bwana na uwe na patience, uvumilivu na kuweza kungojea. Bwana atakuja. Bwana atakuja. Huwa tunasema namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia hiyo.
Na zile penye uzuri ni wale ambao.
Nyofu wema ya moyo ni moyo aina gani? Moyo ambaye anakuka wachane, moyo ambaye anakumbuka maskini. Amen. Naona jirani yako aona umepanda hata nini mbaya kama utaweza what's wrong. Kuna amu katika kupeana na kupanda. Utaweza kupanda shamba yako na upande kwa shamba ya mwingine. Sio tutafuta hiyo mahindi upatie, unapanda kwake kwa ufalme itarumina kama mbegu ni. Na acha nikwambie kuanzia leo. Kama Bwana amekugusa ununulie jirani yako phosphate. Don't discuss with people. Chani phosphate. What je kuru ino?
Don't discuss.
Akole le ikochi ng'o? Bo chepkuru? Ikochi maya, ikochi bo chebu, ikochi noto ako yeten biot. Sasa nilikuwa nataka kusaidia hata ama ikae inaleta ama ikae. Italeta fujo sababu ya ujinga. Mzee sababu ya ujinga yako. Italeta fujo. Matiko jutu kwa mtu akibio. Amen. Mimi nataka kupanda. Baraka ikirudi ni kwa watoto wako. You know utaweza kusaidia maskini jirani na malipo kwa Bwana ni mtoto wako kupata kama mtoto wako kuoleka. Lakini nimekutusa elewa mtoto kuoleka tena kuoleka kwa pahali iko tena iko mzuri. Na hawezi ile baba kusaidia jirani. Nafanya hiyo nikimwambia Mungu nikumbuke na kusaidia jirani hata akafuna watoto wakakula na watoto wakapata ya kulipa school fees. So umelipia school fees kwa njia nyingine. Bwana atakuacha namna gani? Amen. Na wakati sasa wa day, si mtoto sasa sababu ya baba amepeana kwa akili yake. Si mafuno ni narudi kwamba mtoto ataoleka. Wakati hawedi, si mtoto anaenda kuoleka. Lakini ajui ni ile bidii ya nani? Kila kitu ni next week. Au kwa kile kitu ile wedding kwa karara. Wedding inakuwa kubwa na inaenda kwa Kong Kong. Naenda kwa Kong Kong. Mpaka hiyo mama sasa marue yemo alali usiku. Koru usiku anakumbuka so and so huwa ananidharau. Hata tutakutana na kwani nitatembea karibu na pale. Macho anakwenda kukoroga huyo tena. Hata akipita pale huyu mama akinyamaza, najua kuna akinyamaza kuongea kuhusu harusi yake, ataanza story kuhusu harusi yake. Amumache kwa mwani ino, siko mwache kwa kile kwa pale kama kwa. Baba anaanza kufunga sasa. Siku ya wewe, si anaanza kusema sasa mzee, tafuta tushone nguo. Siku hiyo nguo hizi siku hizi ni mtu akivaa ni kama hata unashangaa. Yo? Na utaweza hata kwenda kutengeneza nguo ifanane na adui yake. Utaenda kutengeneza. Bwana yake na Mungu kwa sababu kwa kobi bonde kobi. Italeta shida. Bwana Yesu asifiwe. Tende mema kwa hii dunia. Kwa kila kitu. Amen. Mungu kwa neno la Bwana. Amen. Na pia kungoja kuvumilia na Bwana hata ukiwa ngojea, kungoja na Bwana. Oleka. Wakati kwa nini nataka kuoleka haraka na bwana wako kufika? Ulimwengu nataka uoleke na lazima mume wako. Bwana anataka kuharakisha. Ama unataka kupewa mmoja Amen. Ngojea Bwana anapeana. Na wakati yake ni the best. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna kitu kwa hii wokovu kama kungoja. Kumaliza. Umechoka? Hakuna kitu kama kungoja. Ukingojea Bwana. Shida ya kwanza ndio hii, hujui ni lini. Najua ukiambia in 2 weeks time utangojea tu, utakuwa na hesabu. Iite. Lakini nini nimeambia ungoje, utakuja. Ngojea tu yako Mungu anakuambia nitakupatia. Utamtia kijana mke mzuri. Nao kinaona sasa ukitembea mama kanisani unaangalia juu mbanya nini. Pesa juu. Najua sasa hiyo sikichwa natembea. Napata ya miwani igera. Igera naka muguli manye muguli. Igera naka ko iti ko iti kusira. Yani ngolole metit ile.
Inaongea. Lakini wakati inaongea, Bwana anakupa. Bwana anataka kwa uvumilivu. Lazima amen. Sema asante Bwana, anasema pia nina Bwana. Hiyo ni ujumbe nilipata kwa kwanza kabisa wakiungana chenye walikuwa nayo. Hiyo kitu ilinitia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante may the Lord bless you. So ndani ya mioyo zetu wacha iwe shamba ambayo imelimwa kama hii. Neno la Bwana iingie. Neno Mungu anakuwezesha uwe neno la Bwana. Kae ndani ya moyo wako na uwe na knowledge. You have the knowledge about the word of God.
Knowledge to obey.
That things. Hiyo ni kitu. Amen. Amen. The word of God. Have knowledge of it. Knowledge. That obedience. Kwa Kiswahili nani amepata kwa Kiswahili hiyo? Pokea neno la Bwana, pata ufahamu ya neno la Bwana inayoelekeza sasa.
Mtiifu.
Nataka kusema kwa Kiswahili, sema kwa Kiswahili.
Ngoza. Kutii neno la Mungu.
Kwa ndio kwa ndio ndio ndio. Najua taratibu na na nyinyi unakuta ni yangu na yako.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hiyo neno ni letu mpaka leo jina la Yesu.
Amen.
Amen. Nataka neno la Bwana ibadilishe maisha yangu. Nataka ibadilishe. Neno la Bwana ikikuja lazima ibadilishe. Na lazima ibadilishe hali yangu tena. Mambo ya kuomba sana. Dini dini. Nataka nikikae na elfu